Jamani, Diamond Platnumz kapata wa kufanana naye kama maandiko katika vitabu vya dini yanavyosema. Ebane, haya sasa ni ya leo, sio ya jana. Azino jana zilipostiwa jumbe tofauti tofauti kumuhusu Diamond Platnumz. Leo hii sasa huenda kuna jambo ambalo Diamond Platnumz kalifanya. Huenda sijui amefunga ndoa kimya kimya, that's why wanampongeza, maana wanafamilia au watu wa karibu na familia ya Diamond Platnumz wote leo hii wamepost picha hizi zinazomuonyesha Diamond Platnumz akiwa katika vazi lile la kanzu, aziona tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kumpongeza kwa hatua kubwa ambayo ameifanya. Sasa wataalamu wengi wa mambo tumebaki mdomo wazi na kushindwa kujua, je, ni ndoa au ni kitu gani hasa, huku wengine wakimtaka atulie sasa baada ya kufanya hilo jambo. Ni ndoa au ni amemvalisha mtu pete au ni kitu gani hasa? We don't know. Hebu naomba nikusomee hizo jumbe za watu wa karibu kabisa au wanafamilia wa Diamond Platnumz. Anaanza na mama yake mzazi ambaye ni Bi Sandra Doctor. Alipost picha yake akiwa na Diamond Platnumz alafu akaandika mwanangu Nasib, akamtag Diamond Platnumz, nadhani unajua kilio changu kila siku kwako, natamani nicheze harusi yako kabla sijakata kauli. Mama yake anamwambia kwamba nataka nicheze harusi yako kabla sijakata kauli. Bi Sandra anamwambia mtoto wake. Kwa hiyo Diamond ana hilo deni. Ushampata mwenza wako ndio umuoe Ramadhani ikiisha, nawe uwe ndani ya ndoa mwanangu. So anamwambia hapa Diamond Platnumz kwamba amekwisha mpata tayari mwenza wake, kwa hiyo inabidi aoe Ramadhani hii ikiisha. Kwa hiyo Bi Sandra hapa anatuelewesha vizuri, lakini kuna mdogo wake na Diamond Platnumz upande wa baba, as you know, kuna kipindi ilizuka kwamba mzee Abdu Juma sio baba mzazi wa Diamond Platnumz, ila baba yake mzazi ni mzee Nyange ambaye naye amekwisha tangulia mbele za haki. Akaposti huyu mdogo wake na Diamond Platnumz upande wa baba ni mdogo wake na Ricardo Momo Idi Santos, akasema kwamba Allah awape masikilizano katika ndoa yenu, hongera sana mzee wangu. Kwa hiyo hapa anathibitisha moja kwa moja kwamba Diamond Platnumz tayari amekwisha oa, au ni kitu gani anamaanisha hapa? Kwamba Mungu awape masikilizano katika ndoa yenu, hongera sana mzee wangu. Kwa hiyo yeye anamaanisha hapa Diamond Platnumz tayari amekwisha oa au amefunga ndoa usiku huu kimya kimya, au imekuwaje kuwaje jamani? Nashindwa kujua hasa kitu gani hapa kinaendelea. Alafu Romy Jons Araji the DJ ambaye ni kaka yake na Diamond, naye pia akaposti picha alafu akaandika alhamdulillah, ukatulie sasa mdogo wangu, make your brother proud, kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Anamshukuru Mwenyezi Mungu hapa baada ya jambo hilo la Diamond kukamilika, alafu anamsii hapa kwamba nenda ukatulie mdogo wangu, make your brother proud. Anamaanisha kitu gani? Kwamba mwamba kaoa au kamvisha mtu pete au inakuwaje kuwaje? Kwa hiyo unaona wote hapa wanampongeza na Romy Jons anamsii kwamba aende akatulie, huku record label ya Wasafi kupitia Instagram page yao wakiposti hii picha alafu wakaandika, hii ni ya kwanza, wakaandika kwamba ni furaha katika maisha ukifanikiwa kumpata mwenzako na mkaridhiana, na wajibu wa ndoa ni kuitumikia. Tunakupongeza bosi kwa hatua hii, hongera sana. Hatua gani? Hatua ya kumpata mwenza wake, au tayari amekwisha mvisha pete huyo mwenza wake, au tayari ndoa na mwenza wake tayari. Kwa hiyo tunashindwa kujua hapa kitu gani hasa kinaendelea, na mtu ambaye anahisiwa hapa ni Zuhura bint Othman au ZUCHU. Alafu kuna hii nyingine wakaposti tena kupitia ukurasa rasmi kabisa wa Instagram wa Wasafi, wakasema kwamba alhamdulillah, subra zako imezaa matunda, subra yako imezaa matunda, na sasa ni wakati wa kuyafurahia matunda Bwana Nasib. Kwamba kusubiri mwenza wake kumezaa matunda na sasa ni muda wa kuyala yale matunda ambayo alikuwa anasubiria. Lakini pia Esma Platnumz ambaye ni dada yake upande wa mama akasema kwamba Nasib, najua upo katika furaha, na kingine juzi nimekaa na wewe nimekuelewa. Tatizo sisi wanawake tunapenda itikisa mwanaume tajiri uchune we, ila huyu wifi kanifundisha jambo jamani. Naomba ruhusa Diamond Platnumz, mashabiki zako wamjue wifi yao, au nyie mnaonaje? Jamani, wifi yao ni nani? Kwa hiyo swali kubwa ambalo wataalamu wengi wa mambo tuko nalo mpaka muda huu ni kumjua huyo ambaye anaugalagaza moyo wa nyota huyo maarufu barani Afrika. Namzungumzia Diamond Platnumz, nyota wa muziki huyu hapa barani Afrika. As I told you, watu wengi tunahisi pengine anaweza akawa ni ZUCHU, na ZUCHU pia ameposti picha zake akiwa kwenye vazi la kujistiri kabisa kama unavyoona. Na Diamond Platnumz kaposti hizo picha akiwa kwenye vazi la kujistiri pia, akiwa kwenye kanzu yake moja safi kabisa. Kwa hiyo watu wengi tunahisi pengine huyo bibi harusi anaweza hakawa ni ZUCHU. Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram, kuna ujumbe mmoja aliuposti, I don't know, sijui alikuwa anatania au la, akasema hapa kwamba mke wa Diamond jina lake halina herufi U ila lina herufi R. Herufi R ipo ila U haipo. ZUCHU, jina la ZUCHU herufi U ipo, right? Jina la R Alia, Alia. Alia ina R au jamani, tumepigwa na kitu kizito kweli. Wamejua kutuchekecha. Ukisikia kumchekecha mtu sasa ndio huku. Kwa hiyo watu wengi sasa tumebaki hapa njia panda kujua huyu ambaye sijui amekwisha olewa tayari au anakwenda kuolewa na bwana Nasib atakuwa ni nani. Naomba nikusomee maoni ya watu wawili watatu uone wao wana maoni gani baada ya familia kuamua kumposti kwa mara nyingine tena Diamond Platnumz leo hii. Naomba nianze na huyu anaitwa Golden Outfit, anasema kwamba yani mnavyompa wosia kama yeye anaenda kuolewa vile. Mimi nimezoea ya maneno, anaambiwa binti anayeolewa, ila mwanaume hii ni too much. Kwa hiyo anashangaa jamani, Diamond Platnumz kupewa heshima. As you know Diamond, mambo ya kuchiti na kuchepuka hapa na pale, kwa hiyo lazima wampe wosia aende akatulie. Right, anaitwa nani? Wanasema kwamba kapendeza mashallah. Anaitwa Irakoze Mwajei, anasema kwamba kaka Romi na wewe usemaji uongo. Mo Kudrama anasema kwamba Mama Dangote na Anko Shamte wana maelezo tofauti na timu yote. Bado binafsi sijashawishika kubeba hili jambo. Unajua Mama Dangote yeye anasema kwamba hawajaoana, lakini anamsi Diamond Platnumz kabla baada ya Ramadhani basi aweze kufunga ndoa, lakini kuna baadhi ya members wa familia ni kama wanamaanisha kwamba Diamond Platnumz tayari amekwisha funga ndoa. Right, that's why kidogo inawachanganya watu. Sijasoma ujumbe wa Anko Shamte, kumradhi, naomba nisome ujumbe wa Anko Shamte pia. Anasema kwamba alhamdulillah, kazi niliyoitamani haswa kuitimiza imefikia pazuri. Dua zenu ndugu zangu naziomba ili mambo yakamilike. Nasib unazidi kunipa amani baba. Kwa hiyo Anko Shamte yupo katika kuseti hilo jambo liweze kukamilika, na anasema kwamba limefikia hatua nzuri, pengine tayari pete imekwisha valishwa au ni ajini gani. Na mimi binafsi safari hii na beti Diamond Platnumz anaweza kwenda kufunga ndoa. Unajua ukishazunguka huku na huku na kule, kuna muda sasa unachoka, unaamua kidogo upate mwenza wako muweze kutulia ndani ya ndoa. Anaitwa nani? Wanasema kwamba kafanana na ZUCHU. Anaitwa nani? Romy Jons Twitter anasema kwamba amini ndoa ni nusu ya dini. Feti Cute Official anasema kwamba wewe ndo mwenyekiti wa kamati ya kiki, anyway ngoja ni nyamaze. Kwa hiyo huyu anahisi pengine inaweza kuwa kiki. Jamani, mtu pengine anakwenda kuoa kweli, nyewe mnasema kiki. Kwa hiyo watu wengi still asilimia kubwa bado zinaenda kwa ZUCHU, kwa mwanamke huyo atakuwa ni ZUCHU. Even me also pia nazipeleka asilimia zangu kubwa kwa ZUCHU as normal as usual. Kama nilivyosema jana kwamba 60 kwa 40 au 60, alafu hiyo 40 watagawana wanawake wengine ambao sisi hatuwajui, ila asilimia 60 Nahisi pengine anaweza akawa ni Zuchu. Maoni yako ni yapi? Ni muda wa kusoma maoni kutoka kwako. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.